Hapa ni eneo, ndo eneo halisi ambapo nyayo ya Zamadamu mwenye umri wa miaka kama milioni 3.6 ilipogundulika, na eneo hili ni eneo muhimu sana katika swala zima la malikale kwa sababu historia inaonyesha na eneo hili ndio nyayo ya Zamadamu wa kwanza ndio imegundulika katika eneo hili. Wanyama hawapendi bugudha. Hawapendi bugudha. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia wanyama wanazidi kurudi katika maeneo yale ambayo watu wameondoka kwa hiari. Kwa hiyo mimi naendelea kuhamasisha kama nilivyosema awali, serikali iendelee kusaidia kuhamasisha ili wenyeji waendelee kuona umuhimu wa kuendelea kutunza maeneo haya kwa uhifadhi wa kizazi cha sasa na cha baadaye. Hapa tunapata changamoto mbalimbali za kiuhifadhi kwa sababu hili ni eneo ambalo kwa kweli kwa muda mrefu nalikuta liko katika uhalisia wake wa green hivi na nini, na wenyeji wanapenda sana kuja katika maeneo haya kwa ajili ya kuleta kuhamishia mifugo katika eneo hili kwa sababu ya uzuri wake. Kwa hiyo tunapata changamoto kubwa sana ya uvamizi wa mifugo. Katika kipindi kama hichi unakuta mifugo imekuwa mingi sana. Mifugo inakuwa mingi na maboma ya muda yanakuwa mengi, na kwa hiyo changamoto tunaipata ni hiyo. Kwa hiyo ongezeko la binadamu linaonekana kuwa kubwa sana katika kipindi hiki. Na eneo hili kimsingi linahitaji kuendelea kuhifadhiwa kwa maana ya umuhimu wake. Lakini pia tunapata changamoto nyingine, huwa kuna kipindi ambacho pundamilia na nyumbu wanakuja sana sana katika eneo hili. Kwa hiyo tunapata changamoto kubwa sana ya binadamu, ya wenyeji wa eneo hili kukata miti kwa ajili ya kuzuia nyumbu. Kwa hiyo wanakata miti sana, kwa hiyo ndio maana unakuta katika kipindi hiki tunakuwa katika operation kubwa sana za kufanya uhifadhi wa kuzungukia maeneo yetu haya. Ukijaribu kuangalia kwa upande wangu wa nyuma, unaweza ukaona kuna tembo wako karibu na sisi na kuna twiga wako karibu yetu hapa. Kwa hiyo hili ni eneo very potential kwa ajili ya kuhifadhi eneo hili. Lakini pia ukijaribu kuangalia kwa upande ule utaona bado kuna ng'ombe wengi sana. Kuna mifugo wengi sana. Lakini pia kwa upande wa juu hivi mkipanda kwa pale juu mtakuta tena kuna maboma karibu tena na site. Kwa hiyo tunaishauri serikali iendelee kuongeza nguvu katika zoezi hili linaloendelea. Ni zoezi la hiari kama linavyosemekana na sisi tunaelewa hivyo. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali iendelee kuhamasisha na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro iendelee kuhamasisha umuhimu wa eneo hili ili kuendelea pia kuwapunguza wenyeji walioko katika eneo hili. Eneo la Msomera ni eneo zuri. Na ni eneo zuri, nadhani kuna umuhimu wa kuendelea kutoa hamasa ili wenyeji waendelee kufanyaje kuvutiwa na kuendelea kuhamia katika eneo la Msomera na maeneo mengine.
Jamani,